Makubaliano mawili yamesainiwa. Makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya nishati unaita Memorandum of Understanding, lakini pia Memorandum of Understanding nyingine kwa maana makubaliano kati ya TANESCO na shirika la umeme la Malawi. Makubaliano yetu ya ushirikiano katika sekta ya nishati yanahusu maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kwenye kuzalisha umeme kwa pamoja, kwenye mradi wa kuzalisha umeme kwa nguvu ya maji katika mto Songwe ambao ni mto ulioko pande zote mbili za nchi zetu, wa megawati 300. Tumeamua tufanye mradi huo kwa pamoja, lakini vile vile ushirikiano katika utafutaji, utafiti, uchimbaji wa gesi na mafuta, lakini vile vile ushirikiano kati ya nchi hizi mbili kwenye eneo la ujenzi wa miundombinu ya umeme kati ya nchi hizi mbili. Haya ndio maeneo makubwa ambayo tumeweka makubaliano ya kushirikiana. Makubaliano haya yameweka utaratibu wa ushirikiano kwa maana ya kamati ya pamoja ya mawaziri, lakini vile vile kamati ya wataalam ya kufuatilia utekelezaji wa makubaliano haya. Imekubalika kwamba kila upande utateua wataalam ndani ya mwezi mmoja na vikao rasmi vya kuanza utekelezaji wa makubaliano haya vitaanza mwezi wa 10. Tunafanya haya kutokana na umuhimu wa utekelezaji wa miradi ya pamoja ya nishati, lakini vile vile kutokana na maelekezo ya viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Malawi Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera. Baada ya ziara ya rais wetu nchini Malawi, ilikubalika kwamba tuongeze, tudumishe, tuimarishe, tuongeze maeneo ya ushirikiano na hasa eneo hili la nishati. Mradi wa ujenzi wa miundombinu kati ya nchi zetu mbili, yani interconnector, tunaunganisha gridi zetu, ni sehemu ya mradi mkubwa wa kuwa na gridi moja katika eneo la kusini mwa Afrika. Na Tanzania mpaka sasa ina miradi kadhaa ya kuiunganisha nchi yetu na nchi nyingine. Hivi tunavyozungumza tumeshamaliza manunuzi ya ujenzi wa kuunganisha gridi ya Tanzania na gridi ya Zambia ambayo itaenda mpaka kusini mwa Afrika, na wenzetu pia wameunganisha gridi yao na nchi ya Msumbiji. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mradi wa kikanda wa kuwa na gridi moja katika kanda hii. Kwa hiyo mazungumzo haya yametanguliwa na mazungumzo ya makatibu wakuu na wataalam ambayo yamefanyika tarehe 9 na tarehe 10. Leo hii tumefanya ngazi ya mawaziri. Tunaamini kabisa kwamba miradi hii itanufaisha nchi zetu mbili kwa sababu mahitaji ya umeme bado ni makubwa kwa uzalishaji mali, lakini pia kwa huduma za kijamii. Lakini vile vile sehemu hii, kazi hii tuliyofanya leo ya haya makubaliano ni yataimarisha uhusiano kati ya nchi zetu mbili ambao umedumu kwa muda mrefu. Itawafanya watu wetu wawe karibu zaidi, nchi zetu ziwe karibu zaidi, na tupate maendeleo kwa haraka zaidi kwa kushirikiana katika maeneo haya. Basi asanteni, kama sidhani kama kuna swali.
Kuna swali lolote? Taruhusu maswali matatu. Baada ya hapo tumruhusu Mheshimiwa Waziri.